Wa ngiri yaani hernia kwa wazee wa kiume katika kaunti ya Kilifi umeongezeka kwa idadi kubwa. Ugonjwa huu huathiri binadamu hususan wanaume kwenye sehemu zao za siri. Sehemu kubwa ya kaunti hiyo wanaugua maumivu kisiri wakiogopa kwenda hospitalini kutibiwa kwa sababu ya unyanyapaa. Wanaume hawa pia huogopa kufanyiwa operesheni wakiepuka maumivu, wakikosa maarifa kuwa operesheni hizo ndizo zitakazowaponya.
Ugonjwa wa ngiri yaani hernia miongoni mwa wazee wa kiume kaunti ya Kilifi umeongezeka kwa idadi kubwa. Afisa wa afya kaunti hiyo Elijah Bidii anasema kuwa wanaougua ugonjwa huo waende hospitalini ili waweze kupata matibabu.
Leo tuko hapa Gede Primary, tuko kwa medical camp yenye imekuwa organized na George Kithi Foundation wakishirikiana na shirika la Red Cross na pia wakishirikiana na Department ya Health Kilifi County. Tumekuwa hapa tangu asubuhi mpaka kufikia saa hii, turnout ya watu imekuwa nyingi. Kwa leo tumekuwa tukiona wagonjwa wa matatizo mbalimbali. Tumekuwa tukipeana services za cancer screening na wale wagonjwa wenye wako na minor illnesses wote tumekuwa tukiwaona. Tuko na madaktari wa macho pia wako hapa specialist, na tumepeana pia huduma za upangaji uzazi, mahabara pia tumeleta hapa, na pia tumekuwa na kitengo chengine cha utoaji wa damu. Na tumeona watu wengi, watu wamejitolea kufika kutibiwa.
Akizungumzia kwenye programu iliyoanzishwa na waniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi, George Kithi, ya ufikiaji wa matibabu miongoni mwa wakazi wa Kilifi, aliongezea kuwa amepokea zaidi ya kesi 10 za maambukizo hayo kisha kuwatuma waathiriwa hao kwa hospitali za serikali ili wapate matibabu.
Wengi wamekuja hapa wakiwa na shida za hernia, wengine wamekuwa na shida za macho, lakini idadi kubwa sana kwa sababu ya kulingana na weather. Sasa tumeona wagonjwa wengi sana wenye wako na respiratory tract infections, hao ndo tumepata kuwaona kwa leo.
Karisa Thoya, mmoja wa waathiriwa wa ugonjwa wa ngiri, pia anadokeza kuwa ameugua ugonjwa huo kwa miaka na kwa sababu ya umaskini hajaweza kupata matibabu.
Mahali pale nikashuhudiwa ya kwamba tumetangaza hela kuna atu manashuhudo mahalwani Mheshimiwa George Hanguka manashoma kukirira scholarship ya kwake anaiha George Foundation ya Education.
Shida yangu nilinifikisha hapa ni macho. Macho yangu inanitatiza sana, na lingine ni tumbo. Tumbo huwa linanitatiza, linakata mshipa wa ndani yani, na cheni na hizi nazo mara nyingine zinafura zenyewe, mimi siwezi kujua zinanikaa zinaniuma, lakini zinanipa za kitambo, kwa sababu mimi ikinianza hivyo huwa natumia subiri.
Haya, yule mtu yule ndugu zangu, yani mimi be mundekuzoeni atumara mazoea kufa
Nikikula subiri ile dawa ile napona, naanza kurudi ile tumbo kukata na wacha, lakini macho ndio inanitatiza zaidi sana.
mukinipa kura nindahenda hino, nindahenda vino, mukinipa kura
Mgombeaji wa kiti cha ugavana kaunti hiyo, George Kithi, akizungumzia katika shule ya msingi ya Gede iliyoko eneo bunge la kaskazini mwa Kilifi, alisema kuwa shirika la kutoa matibabu kwa wakazi wa Kilifi linanuia kusaidia wagonjwa wasiojiweza ili waweze kupata matibabu.
Mtu yoyote ambaye ni mgonjwa ni mtu ambaye anahitaji huruma, matibabu na upendo. Ni njia moja ya kuwapa upendo watu wa Kilifi na kuwaletea hii free medical camp ama tuseme matibabu ya bure kwa hafla hii. Matibabu haya kwanza anafanya uchunguzi kwa mtu yoyote yule ambaye labda anajihisi kwamba anaweza kufanyiwa uchunguzi, hata mtu mzima hana ukamilifu katika mwili wake, kwa sababu hakuna mwili ambao hauna ugonjwa wowote, ndivyo tunavyoamini sisi. Na pili, kwa wale ambao wana ugonjwa ambao umejitokeza na wanahitaji matibabu, kuna yale ambao tunaweza kuyatibu hapa, kwa sababu tumeshikana na watu tofauti tofauti, washikadau tofauti tofauti, marafiki zangu pia wakaweza kuungana ili kufanikisha hili zoezi.
Kazo Jefwa, LookUp TV.